Ijumaa inakuja tuko na wabunge ambao wanaegemea upande wa Tangatanga, halafu tutafanya mkutano wa kijumla kuleta eneo letu pamoja.
Kwa hivyo ina maana kuna wakati mkutano mmoja utakuwa ukihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta?
Sijui mambo ya Uhuru Kenyatta, lakini mimi nasema sisi kama wabunge tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja, uwe wakieleweke, uwe Tangatanga na watu wetu wa serikali, tutaunganisha watu pamoja. Kwanza kuna hii mambo ya formula, na hii mambo ya formula watu wengi sana imetufunza mambo mengi sana sana sisi kama wabunge wa Mount Kenya, na tumeona ya kwamba wakati mwingine ukisikia shilingi inaguza huko kwetu, kuna watu wengine wafurahi na ni wa milengo yote. So ni funzo mkubwa tumesoma, na hata kama hapa katikati kulikuwa na hizi pesa tulisema ziongezwe, bao rais alitoa shilingi bilioni 54. Mimi naona hiyo ni kitu kidogo, ya maana ni kwamba formula imeingia, na hiyo formula inaweza kutumika kwa miaka 10, 20, 30 itakayokuja, na iweze kuleta usawa katika ugavi wa hizo pesa. So tulikuwa tuna review pia hiyo, sababu tulikuwa tunapigania ile inaitwa one man one vote one shilling. Tuseme sasa hiyo bao tulikuwa tunapigania imeingia. Sasa kaunti zetu zitabehave namna gani? Sasa hiyo tulikuwa tunaangazia.
Kuna swala
Sisemi 22 itakuja na itaenda. Lakini mimi nasema katika mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia huko Thika jana, mambo ambayo tunazungumzia huko Thika Ijumaa ijayo, mambo ambayo tutazungumzia huko Thika wiki mbili zijazo, hazina lolote kuhusiana na mambo ya 22. Na hatutachanganya. Na mimi kama niko mimi Moses Kuria sitaruhusu mambo ya 22 iweze kuingia katikati ya sisi kupanga mambo yetu ya kaunti, mambo ya kiuchumi, mambo ya kutumia milango ambayo iko kwa serikali saa hii kusaidia sasa. Sasa kama sisaidii watu sasa 22.